Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, baada ya Harmonize kuonekana akiwa ameenda katika madhabahu ya pasta ambaye anafahamika kwa jina la Pastor Tony hapa town, ni kwamba rasmi watu wengi sana wakaanza kumwandama. Unajua bwana, Harmonize ameingia katika controversy ambazo zinahusiana na mambo ya kidini kwa muda mrefu sana. Nadhani wewe mwenyewe utakuwa unaelewa, zimekuwa ni nyingi mno. Sasa this time around, hii sio mara ya kwanza kama tulivyokuwa tunazungumza katika video zilizopita kwamba hii ni kama mara ya pili hivi Harmonize anahudhuria kanisani. Mara ya kwanza aliendaga na Poshy, this time around ni kwamba ameenda yeye mwenyewe, lakini ameenda mpaka kwenye madhabahu, amepiga magoti, ameombewa na amepata nafasi ya kuzungumza na waumini wengine katika kanisa hilo. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi sana. At the end of the day, kitu ambacho naweza kusema ni kwamba watu wengi sana ambao ni wa dini ya Kiislamu wakawa wanahisi kwamba huenda Harmonize akawa tayari ameamua kuokoka na amebadilisha dini. Kwa hiyo watu wengi sana kiukweli wakawa wamemwandama na kuhisi kwamba jambo ambalo alilofanya Harmonize, ukizingatia kwamba background history yake jinsi ilivyo, inafahamika kwamba babake mzazi bwana ni shehe ostaz kabisa, ni mwalimu wa madrasa huko Mtwara, ni mtu ambaye anaswali swala tano. Umeona bwana, hata issue ya Harmonize kuja kuwa msanii wa mziki, msanii wa Bongo Flava, babake kwa mara ya kwanza kabisa alikuwa very disappointed, hakuwa anategemea kwamba kijana wake anaweza kaja kuwa msanii wa Bongo Flava, umeona. Lakini at the end of the day ni kwamba ndio hivyo tena, inabidi ukubaliane na matokeo. Kwa babake akakubaliana na issue ya Harmonize kuamua kufuata na kukuza zaidi kipaji chake mpaka sasa hivi anayoyafanya. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana this time around ni kwamba Harmonize alivyoonekana yuko madhabahuni, watu wengi sana wakaanza kuhisi kwamba hii itakuwa imemdisappoint sana mzee wake, kwa sababu mzee wake ni swala tano na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo vijana wengi sana ambao ni mashabiki wa Harmonize, lakini pia ni vijana ambao ni wa dini ya Kiislamu, walikuwa hawajapendezwa na hili swala. Hivyo basi, kutokana na maneno na mijadala kuwa mingi huko mtandaoni, ni kwamba Harmonize ameamua kuiaddress hii situation bwana, ili kumaliza utata kutokana na hizo contradiction ambazo zimekuwa zikitokea huko mitandaoni. Kwa mujibu wa Harmonize bwana, hapa ameweka ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram katika Insta story pale kuhusiana na hii issue ambayo watu wamekuwa wakiizungumza. Minong'ono imekuwa ni mingi kwamba Konde amehama dini. Sasa yeye Harmonize ameandika hivi, nataka nikusomee hapa chapu. Konde ameandika, ukimpa sikio Mungu, shetani anawaingia masikioni wanaokuzunguka. Yani kwamba ukimpa sikio Mungu, shetani anawaingilia masikioni wanaokuzunguka. So hata ukisema humsikilizi shetani, bado utamsikia akiongea kupitia binadamu wengine. Went to Pastor Tony to spend my Sunday, nione watu wakijifunza. I just wanted to be where God speak. Yani anamaanisha kwamba nilienda kwa Pastor Tony ili nikae pale kwa siku yangu ya Jumapili nione watu wakijifunza, na nilienda pale kwa lengo la kusikiliza kwa lengo la kwenda kusikiliza Mungu anazungumza nini. As long as, akamalizia hapa kwa kusema kwamba as a lot going on in the world. Inachekesha kuona baadhi ya watu wakizani kwamba nimelipwa to be there. Umeona, kuna vitu vingi sana vinaendelea duniani na inachekesha kuona kwamba baadhi ya watu wanadai kwamba nimelipwa kuwepo pale. Harmonize ameandika hivyo. Akaendelea kusema kwamba lol, yani laugh out loud, yani nimecheka kwa sauti. Sishangai cause nobody knows winning. BS level. We are in BS level. Akiwa maanisha kwamba okay, nimecheka kwa sauti na sishangai kwa sababu hakuna mtu ambaye anajua level tuliopo. Hakuna mchungaji anayeweza kunilipa au kununua imani yangu. Harmonize ameandika hivyo. Alafu akasema kwamba nimeshavuka huko. Proudly Muslim. Yani mimi bado najivunia kuwa Muislam. Forever I will be going church, na daima nitaendelea kwenda kanisani, hasa zile zinazofundisha kumjua Mungu and how to be good person. Nitakuwa naenda katika makanisa, yani always nitakuwa naenda katika makanisa, hususan yale makanisa yanayofundisha kumjua Mungu na kuwa mtu mwema, to be a good person. Akaendelea kwamba and make money, na kutengeneza pesa. Keep it how to spend it, yani keep it how to spend it, yani na kutengeneza pesa, kuitunza na kuitumia.
That is how my mind tells me now, big 30. Akiwa anamaanisha kwamba hivyo maamuzi hayo ndicho kitu ambacho akili yake inamtuma kwa sasa hivi akiwa na umri wa miaka 30. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo Harmonize bwana ameweka wazi, ameaddress kwa jinsi hapa alichoandika, amechanganya Kiingereza na Kiswahili, amejitahidi kuwa na tafsiri maneno ya Kiingereza ambayo amekuwa akiyachomeka kwenye sentensi zake ambazo zilikuwa ni za Kiswahili. Ni kwamba Harmonize anamaanisha kwamba yeye bwana bado ni proudly Muslim, kwamba bado yeye anajivunia kuwa Muislam, lakini ataendelea kwenda katika makanisa kujifunza baadhi ya vitu, kujifunza vitu ambavyo Mungu ametaka wa binadamu wafanye, kujifunza kuwa mtu mwema, kujifunza jinsi ya kutengeneza pesa, kuitunza na kuitumia. Umeelewa? Kwa hiyo kwenye haya makanisa kwa mfano kama ila Pastor Tony, naona Harmonize ameona kwamba hivyo vitu ambavyo yeye anavitaka vipo, na ndio maana amesema kwamba ataendelea kwenda, lakini pia vile vile amekanusha zile story ambazo zilikuwa zinasambaa huko mitandaoni kwamba Harmonize amelipwa kwenda pale kwa ajili ya kupromote kanisa. Hapana, amesema kwamba hicho kitu hakipo, yeye ameenda pale kwa lengo hilo ambalo amelisema na sio kwa sababu eti amelipwa, kwa sababu yeye kwanza kabisa yeye imani yake haiwezi kununuliwa. Hicho ndio kitu ambacho Harmonize amekisema kwa wale watu ambao wanahisi kwamba huenda Harmonize amelipwa kwenda katika kanisa la Pastor Tony ili kulipromote, ni kwamba Harmonize amesema kwamba hicho kitu hakiwezekani kwa sababu yeye huko kwanza keshavuka, lakini pia vile vile ameongezea kusema kwamba imani yake hainunuliwi. Umeona bwana? Kwa hiyo huo ndo ujumbe wa Harmonize kuhusiana na situation ambayo imekuwa imetokea tokea siku ya jana bwana Jumapili, baada ya yeye Harmonize kuonekana majira ya jioni akiwa amehudhuria katika kanisa la Pastor Tony Mixer kupiga magoti na kuombewa, ambapo hiyo ndo ikaja kuibua mjadala na mzozo mtandaoni kwamba Harmonize amebadilisha dini. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hapo kuna posti zimewekwa katika page tofauti tofauti kuhusiana na kitu ambacho Harmonize amekizungumza. Kwa mfano hapo kuna page ameandika kwamba mwanamuziki Harmonize ameibuka na kufunguka baada ya watu kuanza kumshambulia mtandaoni kuwa alilipwa pesa ili kwenda kwenye kanisa la mchungaji Tony Kapola siku ya jana Jumapili. Okay, page nyingine hapo amekuja ameandika kwamba bwana, baada ya mwanamuziki Harmonize kwenda kanisani kwa mtumishi Pastor Tony kumeibua madai ya kuwa amelipwa pesa ili kuhudhuria ibada hiyo. Harmonize ameamua kuliaddress swala hilo. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo issue ya kulipwa Harmonize amekanusha, kwanza kabisa ameshavuka huko, na pili ni kwamba yeye imani yake hainunuliwi. Na pia ameongezea kusema kwamba yuko proudly Muslim, yani ni Muislam, lakini ataendelea kuhudhuria kanisani kwa ajili ya kujifunza vitu tofauti tofauti. So ukiwa kama mdau, unalizungumziaje hiki, unazungumziaje hili swala, unazungumziaje hiki kitu ambacho Harmonize amekisema? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.